بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 29 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Zaka, katika kitabu Al-Mulakhas Al-Fiqhi lil'Allama Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala, tulimalizia katika kikao kilichopita mabahith yanayofungamana na zaka ya wanyama ikiwa wameshirikiana zaidi ya mtu mmoja. Na leo biidhnillahi ta'ala tutaanza babun fi zakati alhububi wathimari wal'asali walmadini warikaz, ambayo baadhi ya wanaovyuoni huita zakatul kharij min al-ard, zakatul kharij min al-ard, sababu alhubub ambazo ni nafaka, wathimar na matunda yanayoingia hapa kama tutakavyoeleza huko mbele ni aina gani, na almadin ambapo hapa ni kile kinachopatikana katika ardhi, dhahab, fidda, na baadhi ya wanaovyuoni wakajukumia petroli au mafuta yanayopatikana katika baadhi ya nchi pia ingia katika hukumu hii. Warikaz nao ni zile dhahabu ama fedha zinazopatikana zilizozikwa na kufaru. Na hapa akataja asali. Baadhi ya wanaovyuoni wakaizingatia asal kuwa ni min al-kharij min al-ardhi, kwa kuwa yule nyuki hula katika mimea kisha akatengeza asali, ingawa itakuja mahali pake tutazungumzia biidhnillahi taala. Hii ni kugusia kwa ujumla, huu mlango utakuwa wazungumzia vitu hivyo tulivyovitaja. Qala Sheikh Al-Fawzan حفظه الله تعالى، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض. Enyi mlioamini, toeni katika vizuri mlivyovichuma, wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na katika vile tulivyokutoleeni katika ardhi. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu. Hapa wanaovyuoni wakafanya istinbat kuwa hii ni aya inayofaradhisha kutoa katika kile kinachopatikana katika ardhi. Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala akataja akasema, wazakatu tusamma nafaqa. Ni kama kueleza kwa nini tumeichukulia hii aya kuwa ni dalili, sababu Allah amesema anfiqu, na zaka pia yaitwa nafaqa. Kwa ushahidi gani? Kama qala ta'ala, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah, ay la yukhrijuna zakataha. Kwa kama vile katika hii aya imetumiwa wala yunfiqunaha fi sabilillah, ikamaanisha yani hawatoi zaka katika dhahab na fidda. Kadhalika pale anfiqu itakuwa yamaanisha nini? Ni zaka.
Nafikiri mmeelewa. Ndio maana akataja hizi aya mbili Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardh. Badaa المصنف رحمه الله تعالى بها لأنها الأصل فيما يخرج من الأرض. أصل katika kile kinachotoka katika ardhi ni kile anachokichuma yule anayelima katika mimea. Qala وقد استفاضت السنة المطهرة بالأمر بإخراج زكاة الحبوب والثمار وبيان مقدارها، كما تلفتاجة كانز زكاة الحبوب والثمار لأنها الأصل فيما يخرج من الأرض، ndio asli katika kile kinachotoka katika ardhi. وقد استفاضت السنة المطهرة بالأمر بإخراج زكاة الحبوب والثمار وبيان مقدارها، بمعنى zimekuja adilla nyingi katika sunna zinazotuamrisha kutoa zaka katika nafaka na matunda na kubainisha kiwango chake, na kubainisha kiwango chake. Na hapa Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ni kama ameanza na dalili katika nini? Quran, kisha akaja dalili katika sunna, kisha akasema wa ajma'al muslimuna ala wujubiha, na kwa ijma' ya Waislamu kuwa ni wajibu kutoa zaka katika nafaka na matunda. Kwa hivyo uwajibu wa zakat al-hubub wa thimar huko katika Quran na sunna na ijma', al-Quran wa sunna wal ijma'. Fil burri wash-sha'iri, na hapa azungumzia mfano wa nini? Al-hubub, katika burri na shairi. Kwa hiyo kama mtama na shairi, Kiswahili huita shairi, Kiingereza huita bali. Watamri, hapa tu mfano wa nini? Athimar. Watamri wazabibi, atoa mfano wa nini? Athimar. Fatajibu zakatu fi alhububi kulliha, fatajibu zaka fi alhububi kulliha kalhintati والشعير والأرز والدخن وسائر الحبوب. الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى akaenda kwa kauli ya kuwa katika kila nafaka ni wajib kutolea zaka, kisha akatoa mifano kalhintati, kama mfano wa ngano, washairi, na shairi ambao ni bali, Kiingereza huita bali, wal aruzi ambao sisi tumezoea kuita nini? Ruz, mchele, kwetu huitwa mtele, wengine huita mchele, yote ni hiyo, bora eleweke. Wadukhni, na mtama, wasairi alhububi, na nafaka nyingine zilizobakia. Kwa hivyo kwa kauli ya Sheikh Al-Fauzan hapa, na ndio kauli ya Hanabila, yaingia ndani yake na filfili zile nyeusi zaitwaje Kiswahili, pilipili manga, yaingia ndani yake, bizari nyembamba yaingia ndani yake. Muhimu ni nafaka zaingia ndani yake katika hii hukumu. Sawaun ma yutakhadhu ta'aman asasi kalaruzzi mathalan, iwe sawa ni kile kinachochukuliwa kama chakula, waita Kiingereza staple food, kwa mfano inaozoeleka pale kama vile mchele, ha? Kama vile kwa mfano mahindi, sio? Au kinachochukuliwa kuwa ndio chakula, kisha kinachokuwa juu yake ni kama kinachotolewa na kile chakula. Kwa mfano mchele, mchele wapikwa ndio main food, sio? Alafu ukipikwa mchuzi ni kile cha kusukumia ule mchele, si ndio? Na sima ikipikwa si ndio main food, alafu ukipikwa mchuzi cha kusukumia. Kwa hivyo kila ambacho chatumiwa kuwa ni chakula chaingia. Au ma yutakhadhu minha lighairi dhalika kalfilfil, au kile kinachochukuliwa kwa kazi nyingineyo ambayo sio kile chakula chenyewe, kama vile nini, filfil, kamun na nyinginezo zile ambazo hutumika kama baharat zile. Kwa kauli ya Sheikh Al-Fauzan zote hizi zatolewa nini?
Zatolewa zaka. Hadha madhhabu al-Imam Ahmad, na hii ni madhhab ya al-Imam Ahmad rahmatullahi alayhi. والقول الثاني وهو قول الإمام الشافعي رحمة الله تعالى عليه يشترط في الحبوب أن يكون فيها قوتا وهو الطعام الأساسي الذي يتغذى بها الإنسان. الإمام الشافعي يسمى لا، bali lazima iwe ni chakula kinacholiwa na binadamu, si kile cha kuongeza ongeza. Kwa mfano, mpe mtu pilipili manga kilo 1 kisha umpikie, atakula? Sasa itakuwa wampa maskini kilo 10 za pilipili manga, ambaye hii zaka yako ya pilipili manga, atafanya nayo nini? Si mfahamu. Al-Imam Shafi'i anasema la, iwe mfano wake kama mchele. Mchele maana waliwa, na mfano mwingine kama tuseme kwa mfano mahindi, sababu mahindi yaliwa, yani yawekwa kama chakula asasi. Tuelewana nafikiri. Al-Imam Shafi'i akaweka sharti iwe nini? Iwe ni chakula kinacholiwa, isiwe bizari nyembamba. Wampa mtu bizari nyembamba kilo 2 akazifanyeje? Sasa hawezi kula, hawezi kuna mchuzi wa bizari nyembamba, ama tuseme kwa mfano kama vile mchele vile wapika bizari nyembamba kisha wala na mchuzi, yawezekana? Haiwezekani. Kwa hivyo Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi akaweka sharti hili, na ukitizama sharti hili lina uzito, na hii ndio kauli sahih, wallahu a'lam. Hadha huwa alqawl arrajih, kuwa kile kinachowajibika katika zaka kiwe ni chakula kinacholiwa, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiangalia kwa mfano ili tuelewane kwa nini tusema kauli ya Imam Shafi'i ndio yenye nguvu. Tukiangalia kwa mfano tende, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tende ilikuwa ni chakula, kama vile leo watu wala nini, kama vile leo watu wala mchele wala sima wala kadha, walikuwa kila tende, sio bali wakiishi na tende. Mtume sallallahu Aisha radhiallahu anha asema ilikuwa kwake yaweza kupita miezi miwili hakuwashwi moto. Akiulizwa huo mwaishi vipi, asema bi al-aswadan, bil aswadaini, yani kwa kula tende na maji. Kwa hivyo ilikuwa ni chakula kwao. Sasa tupime kwa mfano kauli ya Imam Shafi'i. Kauli ya Imam Shafi'i akakisia mfano wa yani alqamh, au katika zile zilizokuja bur na shair na tamr na zabib, hizi zote zilikuwa zikiliwa kama chakula wakati ule, ingawa leo sisi hatuli kama chakula. Leo tende iliwa kama chakula ni kitu kidogo tu, mtu yuaonja katika tende atosheka. Lakini iliishi, watu waliishi katika asri, ilikuwa chakula chao ni tende, chakula chao ni zabibu. Yani mtu aketi wala zabibu kama vile unavyokula mchele, ndio chakula kilichoko, walikuwa kila namna hiyo. Kwa tupime kwa mfano mchele. Je, ile kazi iliyokuwa ikifanywa na tende wakati ule ndiyo kazi inayofanywa na mchele leo au la? Utakuta kuwa kuna qiyas inayofanana sana baina ya namna inavyotumiwa mchele leo na baina ya vile ilivyokuwa ikitumiwa tende wakati ule. Lakini tuchukulie kwa mfano bizari nyembamba na tende, wapi kwa wapi? Ama bizari nyembamba kwa mfano na mtama mfano, ama na ngano, utaangalia utakuta kuwa sawa, hii ni nafaka na hii ni nafaka kwa mfano, lakini katika kutumika hazitumiki sawa sawa. Ile yatumika kama kiungo cha chakula, si chakula, sio chakula chenyewe. Nafikiri nafahamika. Kwa hivyo kauli ya Shafi'ia na Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi ndio kaul arrajih, wallahu a'lam. Kwa kauli ya Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, na ndio kauli ya Imam Ahmad na ndio kauli ya Hanabila, wasema fatajibu zakatu fil hububi kulliha. Kwa hivyo aina yoyote kitu kinachoitwa nafaka, kwa kauli ya Hanabila chatolewa nini? Zaka. Hata filfil aswad ile muita nini, black pepper, Kiswahili inaitwa pilipili manga, pia ile yatolewa zaka. Itabidi pia itolewe zaka bizari nyembamba, itolewe zaka na kila kitu ambacho chafanya nini kuwa ni nafaka. Kalhintati washairi walaruzi والدخن وسائر الحبوب. قال عليه الصلاة والسلام: ليس فيما دون 5 أوساق من حب ولا تمر صدقة. وقال عليه الصلاة والسلام: فيما سقت السماء والعيون العشر. رواه البخاري. أوساق، أوساق جمع وسق بكسر الواو، يرحمك الله. أوساق ni jamu ya wisq, ama awsuq ni jamu ya wasq. Iko tofauti hapa. Ukisema awsaq jamu kwa umoja wasema nini? Wisqun, kwa kasra ya wao. Lakini ukisema awsuq ni jamu ya wasqun bifath alwaw, lakini yote maana yake ni moja. Na hizi hadithi mbili tuziwache kwa sasa, tuziweke kando, tutakuja kuzungumzia insha Allah taala ikifika mahala pake kuzungumzia kiwango au nisab inayotolewa katika alhubub wathimara. Qala watajibu az-zakatu fi thimari, watajibu az-zakatu fi thimari, na pia ni wajib kutoa zaka katika matunda athimara, katamri wazabib. والتمر والزبيب وجب فيه الزكاة بالنص والإجماع. Tende na zabibu. Na tukisema zabibu hatumaanishi grapes, sijakieleweka hivyo. Ikitajwa zabib katika lugha ya Kiarabu ni zile mwazihitaji nyinyi, zilokauka zile raisins, umesahau, zile ndio zabibu. Kiswahili zabibu zote iwe bado zile majimaji zaitwa zabibu, na zikikaushwa pia zaitwa zabibu, lakini hapa za kusudiwa zile zilokaushwa. Kwa hivyo zaka haijakuwa wajibu kwa ile ambayo haijakaushwa, ya wajibu kwa ile ambayo mfano nini imekaushwa. Ikiwa haijakaushwa inaitwa inab, haijakuwa wajibu kwake kutoa zaka. Zaka haijakuwa wajibu katika nini? Azabib. Umeelewa na? Tayib. Qala watajibu az-zakatu fi ath-thimari katamri والزبيب ونحوهما من كل ما يكال ويدخر. Na hapa ni kama ataja masharti, matunda ya aina gani ambayo yatolewa zaka. Isije ukasikia matunda ukaanza kuamrisha watu watoe zaka katika matufaha, machungwa na nini. Hapa kuzungumzii tomato, machungwa, hakuzungumzii hivyo. Hapa kuzungumziwa thimar zipi? Asema ma yukalu wa yuddakharu. Nini maana ma yukalu? Ay ma yu'rafu au ma yu'rafu qadruhu bimadha? Bilkail. Ni kile ambacho chajulikana kiwango chake kwa kail. Na kail ni ile asaa walmud walwasq. Fayakhruju kullu alfawakih allati la tukal. Kwa hivyo hapa yaondoka kila matunda ambayo hayapimwi. Kwa nini? Kwa ile pishi na kibaba. Tufahamiana? Hizi tende na zabibu wakati ule zilikuwa zikipimwa kwa kutumia pishi, si kilo. Kuna tofauti baina ma yuzan wa baina ma yukal. Kail ni ile kutumia pishi katika kupima. Kwa hivyo zilikuwa zikitumiwa katika pishi, na pishi haiangalii kilo, yaangalia wingi wa kile kitu. Fahamiana? Kwa mfano kuna mkebe huu umepimwa kwa saa, kwa pishi. Sawa? Kwa hivyo yatiwa ndani ile tende mpaka ijae pale mali, kisha ndio wauziwa pishi moja. Sawa? Na pishi moja ni mikono miwili kukusanya pamoja, ukiteka mara nne. 1, 2, 3, 4. Sawa. Sasa hii yaweza kutofautiana, ndio maana mpaka leo kilo ngapi zakatul fitri? Wengine wasema kilo 2.5, wengine wasema kilo 2 kasorobo, wengine wasema hivi. Lazima itakuwa tofauti kwa sababu asili yake ilikuwa si kilo. Tofahamiana sijui. Sasa ulama waleta takriban yakaribiana na kilo 2.5. Ndio wengine wakasema basi toa kilo 3 kwa mfano ihtiyatan, ili kutoka katika ile wasiwasi. Mfano haifiki kilo 2.5. Kilo wengine wasema mpaka kilo 3. Almuhim, kile kinachopimwa na kail, kila kinachopimwa na kail basi chaingia hapa. Na mfano wake mzuri ni zabib na tamr. Wayudakharu, Ma maana yudakhar? Ay yujaffaf wa yukhazzan, wala budda min at-tajfif. Lazima tutumie neno ma yujaffaf, kile kinachokaushwa kisha kikahifadhiwa. Twasema hivi kwa sababu leo hata apple pia yaweza kuwekwa mwezi mzima, yawekwa mwezi mzima ni yudakhar, ikiwa tutaelewa kwa maana hili. Lakini hali yujaffaf, je, apple lawekwa la kaushwa? Si ajabu baadaye mtakuja kusikia kaushwa, lakini haiingii hapa sababu asili yake sijui itakuwa yakaushwa vipi. Leo mpaka maembe yakaushwa, sio? Lakini hayakaushwi kama lile tunda, yakatwakatwa kisha yakaushwa, sio? Kwa hivyo haiingii hapa. Tayib, kila ambacho chaweza kubeba sifa hizi mbili, kuwa yapimwa kwa kail. Na tukisema yapimwa kwa kail, tutakusudia katika zile zama zilizopita. Manake leo mpaka nini itwaje no yale matunda makubwa, watermelon yale itwaje, habhab ile Kiswahili itwaje, tikiti maji. Mpaka matikiti maji siku hizi yapimwa kwa kilo. Kila kitu yapimwa kwa kilo. Tomato zapimwa kwa kilo. Zamani ilikuwa zauzwa kwa mafungu, sio? Zapimwa kwa kilo. Inaitwaje ino? Tende leo zapimwa kwa kilo, mtu uziwa kwa kilo. Mchele leo wapimwa kwa kilo, ngano yapimwa kwa kilo. Kila kitu imekuwa yapimwa kwa nini? Kwa kilo. Mpaka maembe pia siku hizi yapimwa kwa kilo. Ukienda katika supermarket kubwa kubwa hizi ukinunua utakuta vitu vyote vipimwa kwa kilo. Lakini kwani ni asili yake? La, sio asili yake. Lakini kurahisisha kazi wao wamefanya ipimwa kwa kilo. Lakini tukizungumzia kail ikipimwa na saa yatafautiana. Kwa mfano, mchele ambao umekuwa katika sehemu ambayo ina maji mingi sana, mchele kama ule utakuwa na uzito zaidi kuliko ule mchele ambao umepungua maji katika ile sehemu ambayo umepandwa, sio? Au tuseme kwa mfano mchele ambao ni mrefu mkubwa, sawa, na mchele wa kitumbo ule mdogo ule, kisha zote mbili hebu zitie katika saa, uzitie pale ndani, zitakuwa ziko sawa? Ndio maana nasema leo tukipima kwa kilo tuona tofauti na nini na pishi. Sababu ukipima ule mchele ambao ni mrefu mrefu ile utakuta una nafasi nafasi nyingi katikati, kilo zake zitafanya nini? Zitapungua. Na ukitia mchele wa kitumbo kwa mfano pale ndani, kwa sababu ni mdogo, nafasi yake baina yake ni ndogo, utaingia kilo zaidi. Umenifahamu vizuri? Kwa hivyo kinachozingatiwa ni asili yake ambayo ni kupimwa na nini? Na kaili. Wayudakhar, yudakhar qulna madha? Yujaffaf wa yukhazzan. Lazima neno yujaffaf iwe pale, sababu tusiposema yujaffaf itaingia matunda yote hapa ndani. Sawa? Tayeb. Kwa sababu leo kila matunda yahifadhiwa. Zamani ilikuwa huu ni msimu wa maembe, huu ni msimu wa mananasi. Leo kuna msimu leo wataka tunda gani wewe nenda sokoni utakosa. Ukosi tunda lolote wataka wakati wote utalipata. Zamani mpaka ndizi pia zina msimu wake. Leo kuna msimu wa ndizi, nenda wakati wote utapata ndizi zimejaa sokoni. Hakuna msimu wa tunda siku hizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna njia za kuhifadhi, watu wahifadhi. Lakini je, yakaushwa? La. Wala tajibu zakatu illa fima yablughu an-nisab, na haiwajibiki zaka katika hii isipokuwa ikiwa itafika an-nisab. لحديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه يرفعه: ليس فيما دون 5 أوسق صدقة. رواه الجماعة. Hakuna chini ya wisqi 5 sadaqa. Akusudia nini hapa? Qala wal wisqu 60 sa'an bis-sa'i nabawi, na wisqi moja ni pishi 60 kwa pishi ambayo ilipimiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alladhi miqdaruhu, ambayo kiwango chake arba'u hafanatin, ni kuchukua kwa mikono miwili mara 4. Kama kwa mfano zabibu wateka mara ya kwanza hii wajaza 2 3 4. Ukiweka mara 4 pale ndio imekamilika nini? Pishi moja. Twasikia tu sisi pishi, atatoa pishi moja. Mmeelewa pishi nini? Mkono wa kawaida, lakini si jikono.
Kama mtu ana jikono refu hivi, huyo haikwa kando. Mtu ambaye ana mkono wa kawaida, kuna watu wana mkono akifungua, mimi najua mtu akifungua hivi ushikie hapa hivi, kumwamkua mkono wako utakuwa hapa katikati hivi akifungua, huyu haisabiwi. Huyu yule ambaye mkono wake uko out of proportion, yule haisabiwi. Yahesabika binadamu wa kawaida, yule ambaye mkono wake uko kawaida. Kwa hivyo yuachukua mara ya kwanza ajaza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, hiyo nini? Pishi moja, sawa? Tayib, 60 sa'an itakuwa ni hizo pishi hizo ambazo ni mikono minne mara ngapi? 60. Bikaffai rajuli almu'tadil alkhilqa, kwa mtu ambaye umbile lake ni la kati na kati, bimaana siwe kikono chake ni kidogo, yani mkono wake mdogo hivi. Kuna watu wengine mkono wao mfupi vidole na nini, mkono mdogo, yule haisabiwi kwa sababu atabeba kidogo. Na isiwe mkono mkubwa akawa atabeba zaidi, awe ni mtu wa umbile la kati na kati, ndio atapima hiyo pishi. Sasa hapa ikiwa whisky ni pishi 60, tano zitakuwa pishi ngapi? Mbona mwaniangalia? Tano itakuwa pishi ngapi? Angalia, whisky moja ni pishi 60. Sasa fanya 60 mara tano ni ngapi? Ha? 300. Sawa, 300. Kwa hivyo pishi 300 zikipatikana katika hizi nafaka tulizozieleza hapa, itakuwa imewajibika kwa mtu kutoa nini? Ha? Kutoa zaka. Lakini awe ni yeye ndiyo aliyechuma, isiwe ni mtu alinunua. Kwa mfano mtu akaenda kwa mwenye shamba akamwambia, mimi nataka magunia ya mtele kutoka kwako 300 mfano, akanunua magunia 300. Je, akishanunua tambua sasa tolea zaka? Anayetoa zaka nani? Yule aliyevuna. Yule aliyevuna ndiye anayetoa zaka, si yule anayenunua. Tuelewana vizuri? Tayib, ni kilo ngapi hizi? Ikiwa tumekubaliana kuwa saa pishi moja ni kilo 2.5 takriban, tuseme kilo 2.5, sawa? Itabidi upige kilo 2.5 mara ngapi? Mara 300. Itakuwa ngapi? Ha? 750, 750. Kwa hivyo itakuwa takriban kwa kilo 750, kama kwa mfano itakuwa mchele. Lakini hiyo pia ni kukaribisha. Ikiwa mtu aweza kupima kwa pishi fabiha, itakuwa bora zaidi. Tuzungumza hivi kwa sababu kwa kilo haiwezi kudhibitika. Hiyo 750 pia ni nyingi hiyo, so tumepiga kwa juu yani. Lakini usawa ni kuwa ulama wanavyoeleza, waeleza kuwa kwa mchele yaweza kuwa kilo 600, kilo 600 kamili, yaweza kuwa zaidi kwa kilo 10, 12, kwa sababu kama tulivyotaja haidhibitiki kwa kilo, kwa sababu asili yake sio kilo. Kwa hivyo mchele ukiwa kilo 600 uliovuna, kuanzia pale tayari waanza kutoa nini? Waanza kuutolea zaka. Kwa hivyo kwa hapa kwa haraka haraka pengine tufanye conclusion. Nafanya conclusion kwa haraka haraka. Ni kama shuruti ya zakatul hububi wa thimar. Jambo la kwanza ni alkail, ma yukalu, iwe yapimwa kwa nini? Kwa pimo kile cha pishi na nini. Jambo la pili tumetaja aliddikhar, yudakhar, bimaana yakaushwa kisha hifadhiwa. Na tatu, nani yakumbuka? Nisab. La, nisab iko aslan. Sisi tuzungumzia zile hubub na thimar. Afwan, tuzungumzia hubub na thimar. Alkail walidikhar. Kuna moja ya tatu nilikuwa nikitaja, na ma yukal ma yuqtat, iwe ni kitu ambacho chaliwa, sawa? Isiwe kwa mfano ni bizari nyembamba. Bizari nyembamba sio kitu ambacho mtu yaketi nacho chini akapiga sahani nzima. Hakuna anaweza kufanya hivyo. Kuna mtu yala bizari nyembamba hapa?
Tuseme ni chakula. Kwa hivyo kama mfano wa nini? Mchele, mtama, ngano na nyinginezo katika vile ambavyo huliwa. Sijui mpaka hapa nilipofikia ninaeleweka. Maneno tume Sheikh Al-Fauzan mazuri sana, lakini yahitaji kushambuliwa zaidi. Na mimi natarajia inshallah tuwe kwa kiasi fulani. Na tukisema kuhusu, yani kwa kifupi katika alfawakih, tuweza kusema kullu anwa' alfawakih la zakata fiha illa ma yujaffaf. Kwa hivyo aina yote ya matunda haina zaka, kama matufaha, machungwa, kwa mfano mwingine. Naam, na mfano mwingine vipi? Ikiwa bado haijakaushwa, ikiwa bado haijakaushwa, lakini ikikaushwa inao zaka. Naam. Kwa hiyo mfano matunda kama haya, papayu, ndizi, nini, hizi hazina nini? Hazina zaka zote, illa ma yudakhar, yani yujaffaf thumma yudakhar, kile ambacho chakaushwa kisha kikawekwa, kile chatolewa zaka. Kama mfano nini? At-tamr waz-zabib. Al-khudrawat, kabeji, sukuma wiki, nini, kullu al-khudrawat la zakata fiha. Hizi mboga mboga zote hazina zaka. Mboga kwa aina yote hazina zaka, kama sukuma wiki, mambo ya kabeji, mambo ya sijui mchicha na nini, hizi hazina zaka. Kwa hiyo hizi haziingii hapa. Tofahamiana vizuri. Naam, hiyo ni faida muhimu pia tuielewe. Kwa hivyo zaka tajibu fil habbi, iwe ni makil almudakhar, wa an yakuna qutan. Hiyo pia ni muhimu sana fahamika, lazima iwe nini? Ni qut. Tayib, pengine labda niulize, hii tini yaingia katika kinachotolewa zaka? Tini. Naam. Naam, yujaffaf wala la? Yujaffaf wa yuqtat. Tini yafanya. Bali ulama pia wameingiza nini? Azaitun. Bali wakasema kuna zaka katika mafuta ya zaitun. Inapokamuliwa ile mafuta ya zaitun wakaweka kuwa inao nini? Inao zaka. Kwa nini? Wasema kwa sababu katika zaitun kile kinachofaidisha mtu ni ile mafuta. Na wakati wa salaf walikuwa wakila, mtu anunua mkate na mafuta ya zaituni wakaa iwala. Wacha leo kila mafuta ya zaituni utia kwenye mboga kidogo, ina faida kubwa hii. Watu walikuwa wakila. Yani mtu akualika nyumbani, ukifika pale umewekewa mafuta pale, ina faida, sababu si ma cholesterol kama yetu hapa. Zaituni yaweka pale mafuta, na hapa na khubzi yake yachocha mwenyewe polepole yuala. Hebu mwambie mtu leo afanye hivyo, waweza? Ngumu sana kupata. Wacha hiyo samli safi tu, mfano mzuri. Mpaka leo chakula kitamu kabisa, kuna watu wakisikia zibapua, yanuka hii, yanuka salala. Samli safi mtu leo hawezi kula, sababu watu hawajazoea kushiba. Matumbo ya mbuzi kuna watu hawali. Vitu vingi sana ambavyo watu wala tu kawaida, watu wengine hawali vitu vingi sana. Almuhim, tini na zaitun baadhi ya maulama pia wamezingiza kuwa ni katika zile zinazotolewa zaka. Wallahu a'lam. Insha Allah. ويشترط في زكاة الحبوب والثمار يكون النصاب مملوكا له وقت وجوب الزكاة. Kuendelea mbele insha Allah tutajaribu kuzungumzia hayo katika kikao kitakachokuja biidhnillah ta'ala. Naktafi bihadha qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.